Yaani mimi nilichukua vitu vyako kistaarabu sana, ila mimi nimeenda kuviwekeza kilabuni.
Oya, usitaki kuniambia eti vitu vyangu umevinywea pombe. Oya, oya, Confido oya.
Sio kwamba eti nimevinywea pombe, ni bahati mbaya tu na sio dhamira yangu.
Na, yaani kweli ndugu yangu unanifanyia hivyo? Vitu vyangu unavinywea pombe. Yaani nikaanze maisha upya. Da, sawa mwana, nashukuru bwana. Da.
Na kama nimemkosea kweli, ila sasa gongo ni tamu. Gongo tamu, gongo gongo mitungi, gongo tamu, mitanga, gongo tamu, gongo gongo mitungi, gongo tamu.
Bwana Bawambili,
Naam mheshimiwa.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Huyu mdogo wako amekamatwa akiwa anafanya biashara haramu ya bange, na hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake ambao walikimbia, na waliomkamata ni Afande Onam pamoja na Afande Mangi. Hadi sasa huyu mdogo wako alipaswa kuwa mahakamani au jela kabisa, lakini nimelizuia kwa sababu na kufahamu na kwa sababu na kuheshimu. Kwa hiyo muonye sana mdogo wako aachane na hizo biashara haramu, la sivyo akikamatwa tena sitakuwa na msaada wowote, maana kila siku serikali inapambana na uhalifu na biashara haramu. Kwa hiyo sitolifumbia macho kama litajirudia tena. Nadhani mmenielewa.
Nimekuelewa mheshimiwa. Pia nashukuru kwa jambo hili umelolifanya, kwani ni dhahiri umeonyesha kwamba unawajali wananchi wako, na nikuahidi nitajitahidi sana kumuonya huyu mdogo wangu ili aweze kuachana na biashara hizo haramu.
Na mimi kama afande natoa angalizo. Awamu hii tumemkamata tukumfanya chochote kile. Akirudia tena tutamfikisha mahakamani, hana miguu.
Sawa, nimekusikia afande, tajitahidi kulifanyia kazi.
Muonye huyu mdogo wako aachane na biashara ya haramu. Mbona biashara ni nyingi za kufanya? Anaweza akauza nyanya, hata mchicha akauza. Mdharau kazi hufa maskini. Matokeo yake inakuwa ndio kama hayo.
Mimi nafikiri kama ni kuelewa, ameshaelewa, ila akirudia tena sitakuwa na msaada wowote juu yake. Atakwenda mahakamani na atakwenda jela.
Sawa, nimekuelewa afisa. Acha sisi tuondoke, mbaki na kazi njema.
Sawa, safari njema.
Sikia Manzi, huu mzigo nakuuzia kwa sababu wewe ni mteja mpya. Maana toka jana bosi wangu amekamatwa na maskari, sijui sehemu alipo. Kwa hiyo mzigo nakuuzia kwa sababu wewe ni mteja mpya. Ila jioni zingatia pesa yangu.
Usijali, sitokuangusha. Ila naomba nikuulize kitu. Hivi unaweza ukaniambia bosi wako waga anachukulia wapi mzigo?
Sikia we manzi, hapa nimekuja kufanya biashara, sio kutoa maelezo. Afu usisahau kwenye hii biashara kama wewe ni mteja mpya, kwa hiyo siwezi kuamini kihivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Poa basi, mimi na sepa zangu, ila zingatia malipo jioni.
Usijali.
Vipi, wamekwambia wanapozitoa bangi?
Hapana, hajaniambia, ila nitajitahidi kumpeleleza hadi nitajua.
Sawa, ujitahidi, lakini uwe makini wasikushtukie.
Sawa, nitajitahidi.
Mdogo wangu, kama ulivyoweza kusikia kauli ya afisa mtendaji, endapo utarudia jambo hili hatakuwa na msaada wowote. Alafu mdogo wangu, mbona kazi za kufanya ni nyingi? Kwa nini ukalie kazi tu hiyo ya biashara haramu? Tuna mashamba kule ya wazee wetu ambayo waliotuachia, ha? Au kama unahitaji kufanya biashara, wewe sema nikupatie pesa uweze kufanya biashara. Mdogo wangu, wewe mwenyewe nadhani unanifahamu vizuri sana maisha yangu nilivyokuwa nikiishi awali. Nilikuwa mkatili. Kama una kumbukumbu, nimewahi kumfunga jamaa mmoja hivi aliyenitapeli katika masuala yangu yale ya ujenzi, unavyofahamu. Nilimweka ndani. Mdogo wangu, hebu jifunze kupitia mimi. Sasa hivi nimebadilika, sio kama vile ulivyokuwa ukinidhania. Hebu na wewe badilika sasa. Tengeneza maisha yako. Utakufa mapema utakapoendelea na biashara hizo haramu. Nadhani utakuwa umenielewa mdogo wangu.
Sawa blaza, mimi nimekusikia na nitaachana na hizo biashara na nitakuwa mtu mzuri.
Itakuwa ni jambo zuri endapo ukibadilika. Unajua mdogo wangu, haya maisha ya sasa yanatakiwa umakini.
Nadhani mdogo wangu, hii ni nyumba ya pili, na tazama ukuta kama vile umeharibika sana. Kwa hiyo ukiangalia ukuta kwa namna ulivyoharibika, lazima itatugharimu kama sio mifuko 120 basi itakuwa na zaidi, kwa sababu huu ukuta umeharibika sana. Na kingine, huku juu lazima tutaendelea kugharamika kwa sababu hapajapauliwa. Sawa mdogo wangu, eh? Ehe. Hili paa lazima tugharimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lazima tupate bati imara.
Umetoka wapi? Umetoka wapi nakwambia? Eh? Nye ndio masimu mazingira eh? Mnatembea kwenye nyumba za watu tumejenga, mnajua tumetumia gharama kiasi gani? Eh? Sio kuuliza umetoka wapi?
Brother mwache. Huyu ni mjinga tu ajielewi, ni mlevi. Namjua huyu.
Kwa hiyo mlevi ndio anaharibu kazi za watu.
Cha pombe, afu unasikia? Wewe siku nyingine kwa makini hii nyumba ya watu. Unapokuwa mnaharibu mazingira ya watu, kwa makini, umesikia?
Na wewe watu tumejenga, nyewe mnachafua tu, umeelewa kanye kwako huko. Hebu tuondoke bwana.
Brother, achana nayo.
Ah.
Wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuwana.
Niko na nyie.
Inazidi kwisha, au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nanitatiza, mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuwana. Oh, milasi milasi